Haya, habari zenu nyinyi nyote, namsalimia katika jina la Yesu. Nimekuja tena kumwambia story ya anti yangu. Vile nilikuwa nampelekea pesa na akamwashia mtoto yangu. Sasa yeye alikuwa kila mwezi ni mpaka nimpatie 20,000. Na nilikuwa bado ni mjinga hata hivyo wakati huo, hata bado naendelea na ujinga wangu. Nikipata pesa nampelekea, namwambia niwekee ndio nijenge. Juu mama yangu alikuwa naye ni mzee, saa hiyo alikuwa hawezi kukaa na katoto kadogo. Mama yangu alikuwa life, lakini aliniambia washa akae na anti yangu juu anti yangu ni mchana na ni mzuri na alikuwa na kweli anaangalia ule mtoto mzuri, lakini ukiwa una pesa mimi nadhani saa hii alikuwa anamwangalia vizuri juu ya pesa zile nilikuwa nampatia. Juu wakati tulikaa nikakaa nikakaa, wakati nilipata huyu mzee wangu huyu akanileta Germany, huyu familia yake ilinikanyangia. Akaniambia juu tumekaa na niko na umbu free state, sasa niende tuende tukachukue mtoto. Wakati niliambia anti yangu hivyo, anti yangu juu wakati sasa, wakati hiyo mama yangu alikuwa amesaa kufa. Sasa wakati nilimwambia nataka mtoto nikuje naye Germany kabla afike 17 years, akaniambia mtoto hawezi kunipatia tena. Mtoto sikumnyonyesha. Mtoto nilimnyonyesha tuzo, maziwa ya tuzo. Na sasa hiyo mtoto wangu nilikaa naye mpaka 4 years ndio nikamwashia, ndio nilimpeleka 4 years school, kindergarten like that, inaitwa nini na hii kisungu, nursery school. Ndio nikamwashia ndio aende nursery school vizuri, na mimi ndio niweze kufanya kazi Mombasa. Haya, nikakaa Mombasa, kila wakati naenda kuangalia mtoto. Wakati sasa nilikuja Germany nikakaa 4 years, nikapata umbu free state kama makaratasi ya kukaa Germany. Mzee wangu akaniambia twende tukachukue mtoto. Wakati niliambia anti yangu hivyo, mtoto wangu, anti yangu aliruka akaniambia hakuna mtoto. Juu saa hiyo alijua hakuna pesa tena hapa. Angeniambia sawa, lakini ningekuwa namtumia pesa juu ni anti yangu ameniangalia huyo mtoto long time. Lakini yeye aliniambia hakuna mtoto na hakuna mtoto atatoka hapo hata akifanywa nini. Mimi nikarudi tena Germany, nikamaliza mwaka, nikaenda tena juu mtoto wangu sasa alikuwa 19, nikajua niende nikamchukue akiwa 19. Akiwa yes, akielekea 18, bado alikuwa hajafika 18 kabisa. Nikasema kabla afike 18, mtoto wangu nikamchukua nimlete hapa. Akaenda tena akakataa naye. Mimi nikaenda polisi, akachukuliwa, akafungiwa dakika 3 tu. Kufungiwa ndio sasa mtoto naye ndio alikuwa ameambiwa. Hata saa hii mtoto wangu alikuja mwenyewe, lakini vile alikuwa anaambiwa na ule auntie, alikuwa ameambiwa aambie polisi ati mimi si mama yake. Mtoto wangu alinikataa. Wakati alinikataa mimi nilikasirika, nikaona huyu mtoto ni mtoto anaenda 18 years na amesema mimi si mtoto wake. Juu niliuliza polisi, hebu muulizeni hii nguo alikuwa amevaa, juu nilimpelekea nguo kwanza na ndio alikuwa amevaa. Nikamuuliza, muulize hii nguo amevaa ni za nani, nani alimnunulia? Juu alikuwa amesema hata hajai kuona kitu yangu. Nikamuuliza, nikaambia polisi muulizeni hii nguo amevaa ni za nani. Akasema ni zake, ni yeye aliniletea. Polisi wakamuuliza, sasa mbona unasema hajai kukununulia nguo hata kitu? Sasa akisema hivyo anaangalia anti yangu. Akiangalia anti yangu anasema kweli sijai kuona nguo zake. Mimi nilikasirika, nikaambia hapo hapo polisi, wajua nini? Huyu mtoto anaenda 18 years, si mtoto. Na sasa hii nitamuasha tuone vile itaendelea. Lakini akipata shida ulizeni huyu. Juu hata ndururu yangu si hakuna ile nitamtumia tena na nimeenda. Nikamwambia, nikaandika karatasi, nikapatia polisi, nikamwambia wewe nikitoka mpatie ika karatasi. Nikaandika mahali anaweza kuja aulize brother yangu, na hapo ndiye atakuja kwangu mahali nimejenga, juu alikuwa hata hajakanyaga kwangu mahali nilikuwa nimejenga, juu kulikuwa mpya. Nikamwambia akikuja hapa atakuta brother yangu na brother yangu atanipigia simu saa hiyo nikuje ama nitume pesa aende shule. Mi nikarudi nikaenda juu alinikataa ule mtoto kwa Court, akaniambia anijui, hajai kuniona na hakuna kitu hata nimejai kumnunulia. Na saa hiyo kila wakati mi naendanga, kila mwaka nilikuwa naenda mwaka mara mbili, miezi 3 nakaa na mtoto wangu. Lakini juu auntie alikuwa anajua ile pesa imepotea 20,000 every month. Akasema akakuwa na aliambia mtoto, ukikataa kusema hivyo nitakuwa nikutakusoma na maji na petro, nikumwagilie petro nikusome ukufe. Hivyo ndio mtoto alikuwa ameambiwa kabla nifike huko Kenya. Mimi wakati nilitoka na nikaenda hata ndururu sikuwasha. Na wakati nilienda nikikaa kama wiki moja na mzee wangu tukarudi Germany na tukakuja na tukakaa. Nilikaa 4 good years hata kujua huyo mtoto anakula nini. Nilikaa 4 good years hata bila kupiga simu, hata bila kuuliza mtoto wako wapi. Wakati alikaa 4 years, akalia miaka 3 akaanza kufanywa yani vile ananiambianga saa hizi, juu akikwambia story unaweza kulia masosi ya kutoka mwanzo. Vile ananiambianga ni hivyo, ati miaka 3 iliisha bila mimi kupituma pesa, bila hata kupiga simu, akaanza madharau sasa. Auntie na watoto wake wanapiga chakula mzuri, tena wanapiga nyama, lakini mtoto wangu anaambiwa apige zake peke yake kidheri na mbosho akule. Na kutoka hapo hakuambiwa aende shule tena, alikaa 1 year bila kuenda shule. Yeye ndio kufua nguo, yeye ndiye kupika, yeye ndio kuosha nyumba, yeye ndio kukaa na katoto kala auntie anasalia anasaa kadogo. Yeye hata shule alikuwa hata mlango wa shule hajaingia mwaka mzima, ako pale nje. Na before alikuwa anaenda class 8, hakufanya mtihani wa class 8. Mtihani aliambiwa akae nyumbani akalime shamba, analima, anafua, anapika, anaangalia mtoto, anaosha nguo za kila mtu huko na hiyo nyumba anaosha kila kitu, yani nyumba yote alikaa kama maid kwa auntie yangu. Juu ya nini? Juu nimekataa kutuma pesa na kupiga simu kwa 3 years. Huyo mtoto aliteswa 1 year. Alienda kwa neighbor hapo juu kuna msichana mama mwingine alikuwa ananiambia chukua mtoto wako uende naye, au watoto wa huyo mama wanaambia mtoto wangu, jameni, enda kwenye mamako, unaitwa uende Germany na unakataa, wewe ni mjinga. Walimchochea mpaka akaenda hapo siku moja, akaambia ule mama, mimi nataka kuenda kwa mama yangu. Akamwambia, hey, lakini saa hii sina pesa, niko na pesa tu ya kutoka hapa mpaka Meru, na utapelekwa na mtoto wangu, uendi peke yako hata ukiwa sina pesa. Mkienda mkifika Meru mwanze kuomba lift ifikishe Nanyuki. Wakashikana na mtoto wa huyo mama. Hata nashukuru huyo mama sana, namshukuru sana. Kuna watu wanaitangwa watu wazuri. Aliambia mtoto wake, huyu mtoto haendi peke yake, hata ukiwa pesa itoshi, mnaenda na yeye mkikula shinda barabarani, mkule nyinyi nyote, mtajua vile mnaenda. Mkifika Meru, kutoka Maua mpaka Meru, ndio mwanze kuomba lift ya kufikisha mpaka Nanyuki. Na mkienda hiyo karatasi vile kamaandikwa Patrick, nenda mkiuliza huyo kijana ni brother yako, ni uncle yako, mtaonyeshwa kwa Beatrice. Tena mkienda hapo mseme kwa bibi ya mzungu, juu hapo kwangu ni mimi tu nilikuwa na bwanangu, mtaonyeshwa nyumba ndio ile. Haya, wakakuja kufika Meru hapo sasa pesa ndio ilishia. Wakaanza kukuja miguu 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 mpaka hiyo msitu yote ya Meru wakakata. Ndio wakaomba lift, wanaenda lift, hakuna mtu walibebwa na lori, lakini miguu ilikuwa imefura, imefika hivi juu ya kutembea. Sasa hiyo ni vile amepewa sinda ya 1 year, hata kagua hakuna, eh? Alikuwa hata nguo za ndani hakuna, hana. Akakuja mpaka sasa ile lori ikamwauliza, nyinyi wasichana saa hii na imefika mpaka saa 10, saa 11, mwaenda wapi usiku? Akasema sisi tunataka kuenda Nanyuki na tunaomba lift, hatuna pesa. Ndio ule wale watu walikuwa watatu, mtoto wangu aliniambianga vijana watatu wase ni vijana na mzee mmoja, walikuwa wazuri sana, hawakuwa rape, na wao ni wasichana wa 19 years, sasa hii wamefika mpaka 20 4 years. Nilimwacha akiwa akielekea 19, yeah, 19 19 9, 19, 20, 21, 22. Walikuwa na 22 years. Sasa hiyo walikuwa na 22 years mtoto wangu akikuja nyumbani. Nimwambie. Haya, akakuja nyumbani, akafika pale pale walikuwa wameonyesha huyo mtu wa lori, wakamwambia hapa tukifika hapa tuweke chini. Hapo ndio tunaenda, hapo ndio mama yangu hapo. Wakakuja hata huyo mtu mmoja alitoka mpaka akakuja duka ya kwanza hapo. Akauliza, dabuuliza, huyu mtoto anaenda kwa fulani fulani ni wapi? Hata aliambiwa ndio ule anko yake pale, ukiwa ni huyu Mutuma anatafuta, ndio ule pale, ndio huyo mwana mama wa duka akaita brother yangu. Nikamwambia kuna msichana anakutafuta hapa, lakini huyu msichana anafanana na sistako kabisa. Ama ni yule mtoto wake alikatalia Meru. Akamwambia akaambia karibu. Kwanza huyo mama akawapea soda kwanza, akaambia huyo mtu wa lori, asanti sana kukufikisha hawa wasichana hapa. Haya, wakakuja, brother yangu ndiye akanipigia simu akaniambia, hebu tuma pesa tupeleke hao watoto hospitali. Wamefura miguu imekaa kama matende. Ni vile wametembea. Wakaanza sasa kupea brother yangu story vile wamekuja. Wakati walikuja, mimi nilikipigia auntie simu juu ni auntie brother yangu alinipigia simu akaniambia watoto wako kwangu na wako wawili na wangu na wanaiba. Nikampigia auntie simu nikamwambia sikiza, mtoto wangu amekuja mwenyewe bila kumchukua. Sasa utafanya nini? Kwa hivyo usimtafute, na hata ukimtafuta hiyo ni shida yako, ako kwa mama yake sasa. Kwa hivyo asanti kwa kunilelea na kuniangalilia mpaka nikakuja, lakini tuachane kwa uzuri. Mimi sitaki kuachana na wewe kwa ubaya. Uliniangalia huyu mtoto mzuri sana, lakini wakati ulikosa pesa umemtesa mpaka amekula kidheri, mpaka ameona akuje mpaka kwa mama yake. Asanti sana, Mungu akusaidie. Hivyo tu ndio nilimwambia. Nikarudi nikapigia ule mama naye simu tena nikamwambia asanti kwa kupatia mtoto wako, mtoto wangu atembee pamoja, haujali itakuwaje barabarani na ni mtoto wa msichana mpaka afikishe wangu nyumbani. Asanti sana. Hata nikienda nyumbani naendanga kuangalia huyo mama. Sasa hapo ndio mtoto wangu alikuwa ananipatia story. Ananiambia, mama, ulikuwa unakuja wakati mi naenda, ndio nilikuwa napiga simu kwanza, nasema naenda. Hiyo hiyo siku najua anajua nitafika. Anachukua nguo za mtoto yake anapatia mtoto wangu, hata simu ya mtoto yake anapatia wangu, ndio niseme ile pesa natuma ndio sinafanya kazi gani hiyo. Na anambia ukisema tutawashwa bado na wewe nitakuua. Mtoto wangu alikuwa asemi ile yote anapitia, alikuwa hana hata nguo. Ile nilikuwa namkuta nazo ni za mtoto wake, na ile ananunuliwa, anaenda ananunulia watoto wake nguo, na ile pesa natuma na wangu anapakisa. Sasa zile za msichana wake juu walikuwa wanatoshana, mzee ndiye mtoto wangu anapatiwa saa hiyo. Mtoto wangu alikuwa ananiambia wakati wote, mtoto wangu anaenda shule hana sweta, hana viatu, ako na slippers. Watoto wake wanaenda na full uniform, na viatu mzuri kama paka ya rangi, na hiyo ni pesa zangu jameni. Damu yenu inafanya mtoto wa mtu hivyo. Haya, mimi wakati moja kaseni yangu ako hapa kaniambia, mbona unalingaga na mtoto wako anaendaga bila jacket na bila viatu shule, au kimpelekea hii mabagi unanunuanga hapa yanaendanga na watoto wa anti yako, lakini mtoto anaendanga na paper bag akiwa ameweka vitabu. Siku moja ndio nilienda, ndio nikuje niitishe huyu mtoto wangu, nilienda bila kuambia mtu. Nilienda through, nilitoka Nanyuki, nikalala Nanyuki kwangu. Nikatoka kwangu, nikaenda mpaka Maua, nikaenda shule. Mtoto ule kuniona, alishifisha na wao wengine wakaenda kusema nyumbani ati mimi nimekuja. Wakati mwalimu aliniona akaniuliza, nikamwambia nataka kuongea na Christine Katete. Akaniambia huyo ni mtoto wako, mnafanana kweli. Huyu mama anakumletanga hapa na anasemanga ndio mama yake na vile ako mweusi. Huyo ni nani? Nikamwambia huyo ni cousin yangu, aunti yangu. Aunti yangu mwenyewe ndio nilimwachia huyo mtoto aniangalie mimi nakanga Germany. Mtoto anatuambianga, lakini ile mtoto anapitianga. Mwalimu ndiye aliniambia kila kitu. Akaita huyo mtoto wangu, mtoto wangu hakuongea, alikuwa anatetemeka hivi karibu asikonjolee. Nikamuuliza mbona unaogopa? Akaniambia mama nitapigwa leo. Nikamwambia upigwa na nani? Juu mimi nilikuwa sijui.
Mwalimu akaniambia huyu anapigiangu hata ananiambiangu atasomwa na maji ya moto ama mafuta ya taa wakati atakwambia stori zake. Mwalimu ndiye aliniambia yote vile mtoto anamwambianga na namwambianga mamangu anakanga Germany na vile nateseka hivi. Lakini akikuja kunichukua mimi sitakangi juu naambianga nikienda nitauawa. Wakati hiyo ndio nilikuja nikaenda kumchukua, ndio naye alikuwa ameambiwa na ndio wao watoto wake walisema mimi nimeenda shule, nimetoka Germany mpaka nikaenda huko shule. Hapo ndio alianza kuambiwa atashomwa na maji na mafuta ya taa. Na hiyo wakati alianza kuambiwa atauawa, siku ile atasema kila kitu. Haya, wakati mimi nilinyamaza, mtoto wangu alikuja akaanza. Sasa wakati nilienda nyumbani, juu nilienda after 3 days, niliambia kazini mimi naenda nyumbani sasa, nipeni lift yangu, siongojei mwezi huyo mwingine ama huyo mwingine, nipeni saa hizi, naitaka hii wiki niende. Mungu akasaidia, nikapewa off yangu, nikaenda holiday yangu, nikaenda mpaka Kenya. Tulikaa na mtoto wangu akaniambia story, nilianza kulia. Halafu akaenda akasema ile shule alikuwa amesomea. Juu alienda alikuwa hata amepelekwa mpaka form 4. Form 4 alipelekwa form 4 na class nini hajafanya nini mtihani wa class 8. Juu bwana yake alikuwa anapigiwa campaign sijui nini. Hasa alikuwa anajulikana vile aliongea tu mimi sijui, akapelekwa form 1. Na wakati alipelekwa form 1 alikuwa hajafanya mtihani wa class 8. Sasa mimi niende kule form 1 nikauliza makaratasi, alienda akasema nisipewe, sikupewa. Huyu mtoto wangu ilibidi na hiyo miaka yote arudi class 8. Juu alikuwa anataka kusoma, akaniambia mama nitarudi class 8. Akarudi class 8 akafanya mtihani Nanyuki. Ndiye akaenda secondary school Timau. Amesomea Timau mpaka form 4 ikaisha. Akaenda kusomea hotel management Nairobi, amemaliza. Saa hizi mimi naitwa Susu. Kuna kijana kanaitwa Emmanuel, God with us. Mimi napenda hiyo jina sana, hata Mungu anajua. Ndio familia yangu sasa imekuwa nyingi. Sasa tuko wanne. Kuna wengine wameenda pilili bila kuona masoso. Mi niko na life nzuri sana. Mungu ananipenda. Mungu akinipendea mbaya, watu akinipendea mabaya, Mungu ananipendea tu mazuri. Mtoto wangu alisoma akamaliza na akasomea hotel management, akamaliza na akamaliza na mtoto. Kanipea zawadi ya mtoto kijana. God asifiwe Yesu. Na nikafurahi sana. Kwangu kulizaliwa mtoto wa kijana. Hey. Na hiyo si ni miracle. Sasa hii mtoto wangu ako nyumbani na anafanya kazi. Ndio nawaambia mkiwashiwa watoto, watu wale wamewashiwa watoto na familia, tafadhali. Hata ule ameolewa kwa mtu anakuta watoto wa wenyewe, muangalieni vizuri sana. Juu huyo mtoto anaweza kukua akusaidie sana, akutoa hata kwa shida. Huyo wako unapenda anaweza. Sasa huyo anti yangu wakati alifanya hivyo, yote yalimrundia juu watoto wake walisoma, ni daktari. Mmoja ni daktari Nairobi, mwingine ako kazi ya kompyuta sijui Isiolo, mwingine ako jeshi, na wote walimfungia simu, hakuna mtu anaongeaka na mama yake. Nikasema Yesu unanisikia. Ile maombi naomba nilimwambia kwa koti, nikamwambia haya yote yatakurundia hata ufanye nini. Yale umefanyia mtoto wangu na mimi, yote yatakurundia. Na yatakurundia hapa hapa duniani, si njuu, na hata njuu yatakurundia bado. Mtoto wake ameolewa Nairobi na ni daktari. Alisomeshwa na pesa zangu, zile natoa 20,000 kila mwezi. Sikasomesha msichana mpaka akakuwa mdaktari na tena akaolewa. Wote mtoto wangu hata anasekesanga sana, anaongeanga na wasichana wale walikuwa ma neighbors. Ananiambia auntie, jameni, mama, enda uongee na yeye. Namuuliza kwa nini naongea na yeye? Ni vile amenifanyia vizuri. Nikaniambia mama, ongea na yeye, juu amefungiwa na hata watoto wake wote simu block. Ameblokiwa na watoto wake wale amesomesha, amefanya hivi akizaa, akifanya hivi akilea, akifanya hivi akisemea. Usifanyie mtoto wa wenyewe mbaya. Haya atakurundia mwenyewe. Yote yamerudia anti yangu. Anti yangu yani Anti yangu saa hii anakaa anasikia ati anaongea peke yake. Watoto watatu amesomesa, mmoja ni kompyuta, mwingine ni daktari, mwingine ni jeshi, na wote wamemblock kwa simu. Sasa saa hii tunaenda miaka 6, tukisema hii mwaka inaenda 6 akiwa ameblokiwa na watoto wote. Na ule wa anti yake wa sister yake alikuwa naye alilea akapeleka shule. Hata yeye wakati aliolewa alisema mama yake hawezi kusimamia juu si yeye amemlea, mpaka yeye mwenyewe amsimamia akuwe ni mama yake kwa harusi. Akaambia sister yake, hebu jaribu niambie ama ni wewe umelea huyu msichana, uone vile nitafanya hivi kwa hii harusi. Sister yake alinyamaza tu, huyu akasimamisha. Kutoka hiyo harusi, huyo msichana naye akamblock, akamwambia hebu vile umenifanyia harusi yangu, usijaribu kukanyanga hata kwangu, sikujui. Ni wale anataka kwanza kukalia wengine, lakini wengine wakae hivyo. Nakwambia huyo msichana alimwambia ujaribu kukanyanga kwangu, na mali alikuwa amesema yeye ndiye atapewa. Huyo msichana akaambia bwana yake, mali yote inaenda kwa mamangu, ukiwa yuko live ndio mnaweza kumpea. Yeye amenisomesha, nimekaa kwake mpaka nimekuwa juu sister yake aliolewa, hangienda na mtoto, akawasha huyo mtoto kakiwa kadogo kama miaka 5 kwa sister yake. Na yeye alimkula, amemkula mpaka amemmaliza. Yeye alikuwa anakaa tu, pesa yangu na ya sister yake ndio tulikuwa tunamlea pale na watoto wake. Amesomesha watoto wake na pesa yangu na ya sister yake. Juu yake ako na mtoto mmoja na mimi ana mtoto mmoja pale. Ndio unaambiangwa vile utafanya dunia hii ndio Mungu naye atakufanya. Sasa hii amebrukiwa na wote, hata huyo wa sister yake. Na akamwambia excuse me, si mimi si mama Christina, ujaribu kukuja kwangu ndio utajua. Hata usijaribu kusema hata siku moja, juu ungiwasha mama yangu asimamie harusi yangu saa ile ameambiwa mama ya fulani fulani atoke, wao ndio unakuja kutoka vile ulisema. Ungiwasha mama yangu asimame kwa akiwa mama yangu kama vile yako mama yangu kwa harusi yangu, si utoe nini aibu. Mungu wakanyanyamasa juu walikuwa wanataka aibu kwa hiyo harusi. Ndio nakwambia ule anawasawa watoto. Hata wewe unaolewa unaenda unakuta watoto wa wenyewe jameni. Wachukue kama wako. Nimejai kuona mwanamke ameolewa akakuta watoto watano kwa nyumba na alikuwa na wake wawili. Lakini alichukua wale watoto kama watoto wake. Watoto wote walienda mang'ambo huku Mayuropu huku, wanachukua ule mama kama mama yao wa kuzaa. Vile wamemweka kama koniken. Wamemweka kama mwanamke mkubwa sana. Wanamtumianga pesa na maibitu na kila kitu, na yani wamemjengea nyumba ya kifahari na si watoto wake. Ukiwa alitesa wale watoto, angekaa hivyo kweli? Sasa niambie saa hii huyo mtoto wangu saa hii anafanya kazi, angekuwa amemweka vizuri, angekuwa anamkumbuka akasema hey, huu anti yangu mamangu, na namuitanga mama mpaka saa hizi. Nilimwambia muite tu mama, hiyo si shida yangu, juu yeye ndiye umekula na yeye, umekuwa na yeye. Anamuitanga mpaka mama saa hii. Mimi mama, yeye mama. Hata amuitangi jina lake. Namwambianga usimuita jina lake juu kweli amekulea. Ukiwa si yeye singeenda ng'ambo. Lakini ukiwa si pesa zangu angemlea. Na si shilingi moja, ni pesa ananiita na ananiambia ukiwa nitatupa hii mtoto huko nje. Mpaka ni Mungu wangu. Hiyo ndio tabia ya watu. Na hawa mzee, hata wewe mzee ukioa mwanamke ako na watoto wengi, hata mmoja ama mbili ama tatu, mchukue hao watoto kama wewe ndio baba. Usitese wale watoto. Juu watoto wanaweza kukuweka hata kukubalisha hata shuti na bado ukiwa una. Hao watoto wanaweza kukuangalia vizuri ukae maisha mazuri. Lakini ukienda wale ukianza kuwapiga, kuwatandika, kuwatesa, kuwafanya kila kitu, unaona wale wamezaa na huyo mwanamke ndio watoto tu, hao wengine mnafaa mgeuze hiyo maneno, mrekebishe. Yeah.
Sijui kusema vizuri. Mfanye vizuri, yaani muangalie watoto wote ni kama wako. Ukiwa wewe ni mwanamke, ukiwa wewe ni mzee, ukiwa wewe ni cousin, ukiwa wewe ni auntie, ukiwa wewe ni soso. Hey, jameni. Lakini Mungu alinisaidia, sasa niko na mtoto wangu, na sasa mtoto wangu ako vizuri. Ndio nawaambia, tafadhali, tafadhali, ule utasikia hii video na akiwa kuna watoto si wake pale, awachukue kutoka leo hii kama watoto wake, juu wanaweza kumpeleka mbali sana kuliko hao wako umezaa. Na hivyo ndio nitamwelezea stories zote, inakuja tu bado. Subscribe na comment na like my videos. Thank you in Jesus name. Amen.